Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad adada ma fi ilmi llahi salatan daimatan bidawami mulkillah. Almajlis thalith ashara fi fadilati birri lwalidain, somo la 13 katika kuelezea ubora wa kutenda birri kwa wazazi, ubora wa kutenda wema kwa wazazi. Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, baada ya bismillahi rahmani rahim, wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a, mwabuduni Mwenyezi Mungu na wala msimshirikishe na chochote, sanaman au ghairahu au shay'an min al-ishrak jaliyan au khafiya. Bwana anasema kitu chochote cha kuabudiwa kisiabudiwe chochote, iwe sanamu au ghairahu au kitu kingine, min al-ishraki, miongoni mwa kumshirikisha Mungu, jaliyan au khafiya, iwe ni kwa dhahiri au kwa siri. Kuna mtu mwingine mambo yake anapenda kuyafanya kwa siri siri, kama vile uchawi. Uchawi mambo yake anapenda kisiri siri, uchawi haufanyiki dhahiri. Ukiona mtu anafanya dhahiri ni mazingaombwe, lakini kwenye shirki Mwenyezi Mungu hataki kwa namna yoyote, iwe ya dhahiri au ya siri. Wa bilwalidaini ihsanan, na kwa wazazi wawili ni kutenda wema. Aabudiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wazazi wasiabudiwe ila watendewe ihsani. Na kutenda ihsani kwa mzazi sio ibada unaimwabudu yeye, lakini ukitenda ihsani mzazi wako umemfanyia kitu kizuri, kule kumfanyia mzazi wako kitu kizuri ni ibada kwa Mwenyezi Mungu, umemwabudu Mungu. Sababu Mungu ndio aloagiza kwamba wazazi wenu watendeeni ihsani. Wa ahsinu, ngoja kwanza hii ihsani kwanza ni nini? Ihsani si kumpa hela mzazi, wala ihsani si kumpa chakula, wala ihsani si kumpa nguo. Ihsani ni kumtendea kila kizuri kinachoridhisha kwa mzazi, hicho ndo afanyiwe mzazi, kila kizuri chochote kile. Mwenyewe anataka kulala mapema, basi mfanyini mipango ya kulala mapema. Mwenyewe anataka chakula fulani, lakini nyinyi hamkitaki, mtafutieni hicho chakula chake. Najua wazee kule wanapenda sana ugali, wana maoni ugali ndio chakula chake alichokizoea. Wewe uko mjini huko unataka kula machips, sasa kwa chips anaona kwake si chakula. Kwa hivyo mtafutie chakula chake kinachomfanya moyo wake uridhie, moyo wake utulie. Hiyo ndio ihsani, kumfanyia mzazi chochote kizuri kinachoridhika. Wa ahsinu bihima ihsanan, kwa maana ya kwamba wa ahsinu ihsanan bihima, lakini imetangulizwa jari na majururi hiyo, mafuuli ikaekwa mwisho kwa ihtisasi yake, ni kwamba tendeni ihsani kwa wazazi wawili vyovyote itakavyokuwa, bora ukose chakula mtoto wako kuliko ni kumkosesha chakula mzazi wako. Kama chakula ni kidogo, basi mzazi wako ndo ale, alafu mtoto wako alale na njaa. Hiyo ndo ihsani. Ni wewe ulale na njaa na mtoto wako alale na njaa, lakini mzazi wako awe ameshiba. Hiyo ndo ihsani. Wewe unaonaje ulivyokuwa mdogo? Wazazi walikuwa wanalala na njaa, wewe ushibe. Wazazi walikuwa hawalali, wanang'atwa na mbu, lakini wewe wanakulinda using'atwe na mbu.
Sasa imegeuka, sasa hivi imefika zamu yao. Kwa hiyo na wewe ufanye kama vile wao walivyokufanyia au zaidi, uzidishe. Wabidhil qurba, na kutenda ihsani kwa watu wa karibu. Watu wa karibu ni ndugu hao. Huyu kuna baba mkubwa, kuna baba mdogo, kuna huyu shangazi, mtoto wa shangazi, watu kama hao na wengineo, akina babu hao ndio dhawil qurba, hawa ni watu wa karibu. Akina ibn ami, watoto wa ami watendewe ihsani. Sio unaishi na watu kama hawa, lakini unaishi nao kwa mizozo mizozo, unaishi nao kwa maneno ya karaha, unaishi nao hamtambuani hali. Huo sio ndugu. Mungu anasema hawa watendewe ihsani. Wabisahibil qaraba, na yule mwenye undugu, mwenye undugu huu wa kuzaliwa. Huyu ni ndugu yako baba moja mama moja, au ndugu yako baba moja tu mama tofauti, au ni ndugu yako mama ni mmoja lakini baba tofauti. Hivyo inaweza ikawa watu wamechanganya namna hiyo, wote hao ni ndugu. Walyatama walmasakin, na kuwatendea ihsani mayatima na maskini. Yatima ni mtu aliyekosa baba, baba yake ameshafariki, huyu ndio yatima, na umri wake bado ni mdogo, hajafikia umri wa bale, huyu ndio huitwa yatima. Mimi nilikuwa na mke wangu marehemu sasa hivi, alikuwa akiitwa Salma binti Adam. Umri wake kishakuwa mkubwa, yeye ni mkubwa kwa umri kuliko mimi. Akisema bwana, mimi yatima usinichezee. Sasa yatima una miaka 60 yatima gani? Yatima ni mtoto ambaye hajavuka umri wa bale, huyo ndio yatima, awe wa kike awe wa kiume. Na kuondokewa na mzazi si jambo dogo. Kwa mtu mzima unajisikia tabu, sikwambii kwa mtoto kaondokewa na mzazi wake, ni tabu kubwa sana. Waljari dhil qurba, na jirani mwenye ukaribu na wewe. Hapa kuna sura mbili, kuna huyu ni jirani, alafu tena ni dhil qurba, ni mtu ndugu wa karibu, undugu ule wa kuzaliwa. Ndio nyumba ya pili hapo, ndo nyumba ya kaka yako au nyumba ya dada au nyumba ya babu au nyumba ya, lakini ndio hao ndio majirani zako. Hawa wana nafasi mbili kwako. Nafasi ya kwanza kuwa wao ni majirani, nafasi ya pili kuwa wao ni ndugu.
Yupi ambaye yuko aula zaidi kwa ukaribu kuliko?
Mungu hapa ametaja baba na mama, watu wawili. Tukisema baba na mama, ina maana pande hizi zote hizi Mungu anataka watendewe ihsani bila kujalisha huyu atangulie, huyu ashuke nyuma.
Hao ndugu wa
Ndugu zao tuseme kama baba wakubwa, baba wadogo, na huku kuna mama mkubwa, mama mdogo, wajomba, hao wote hao ni katika ndugu zako, watu wa karibu na wewe.
Ndio.
Na ukitaka kuwasaidia watu wa namna hii, huwezi kuwamaliza wote, kwa sababu nyie mko wengi, na mwenye utajiri ni wewe peke yako katika familia nzima hiyo. Kila mtu akija asubuhi na kikombe chake, utamalizika. Kwa hivyo cha kuwasaidia, utamwangalia yule mwenye shida zaidi nani, ndio yule msaada unakwenda haraka pale. Kuna mtu mwingine anadaiwa kodi ya nyumba, lakini chakula anacho. Kuna mtu mwingine anadaiwa kodi ya nyumba na chakula hana. Sasa hapa nani unaanza kumsaidia? Huyu mwenye kodi ya nyumba, huyu chakula hana, huyu usipomsaidia na hii nyumba pia atakosa.
Kwa hiyo atakuwa na homa mbili zinamfuatilia. Homa ya kwanza hana chakula, homa ya pili makazi. Kwa hiyo wewe utaangalia ni yupi wa kumpa msaada wa haraka,
Amekuja mdogo na mjomba, ni wote hawa ziko sawa sawa.
wagawie nusu nusu.
Mimi nilichokuwa na 500, mmoja anataka kahawa.
Kahawa mpe 250 250,
Mia.
mpe huyu 50 50, mpe 25 25. Na kama si hivyo waondoshe wote kwa maneno mazuri, isije ikaonekana kwamba umependelea upande huu na a. Waambieni wazee, leo kidogo hali tete, tuonane muda mwingine basi.
Na mke wangu pia ana watoto wamemzidia shida ambayo naye lama
Wewe kama mume si wajibu wako. Ukisaidia upande ule kule utasaidia tu biihsani, kwa ile kutafuta mapenzi kwa mke wako, lakini uwajibu huna, kwa sababu na huko kwao kuna familia kama hivi ilivyokuweko huko kwenu wewe. Sasa tukisema wakwe wote wadaiwe, sasa itakuwaje? Naam,
Hapa nyuma kidogo kwamba huyu ndio aliyekuwa na baba yupo kafa mama.
Huyu mtoto si yatima aliyefiwa na mama yake, baba yupo, huyo si yatima. Yatima ni aliyefiwa na baba, na kuna mwingine amewakosa wote wawili, baba hayupo, mama hayupo, huyu huwa anaitwa mkiwa. Mkiwa ni mtu aliyepoteza baba na mama wote hawapo, make kapita kwenye uyatima, kaenda mbele zaidi, huyu anaitwa mkiwa Kiswahili. Lakini naam, walyatama walmasakin, mayatima na maskini pia nao watendewe ihsani. Waljari dhil qurba, na jirani wa karibu. Kuna jirani wa karibu, huyu ni jirani yako, lakini pia ana undugu na wewe. Alladhi qaruba jiwaruhu, ni yule ambaye ujirani wake umekuwa ni wa karibu. Qaruba jiwaruhu, ujirani wake umekuwa wa karibu. Waqila, na ikasemekana alladhi lahu ma'al jiwari qurbun, kwamba ni yule mtu ambaye lahu ma'al jiwari, yeye ana pamoja na huo ujirani, lakini ana qurbun watisal, ana ukaribu na ana mafungamano, bisababin au dinin, kwa sababu moja au kwa dini. Ndio kama hivyo, inawezekana huyu wa jirani yako hapo, lakini ndio mkwe kajenga nyumba yake hapo. Huyu sasa kisha kuwa ni nani? Jirani yako, lakini tena kwenye nasaba yumo, sababu ni mkwe. Wa quria bin nasbi, na imesomwa hii aya kwa kuweka nasbu hapo kwenye waljara, waljara dhil qurba, imetiwa fataha hiyo kwa, lakini kwa kisomo kingine imewekwa hivi ala al-ikhtisasi, juu ya kuhusishwa huo ujirani. Anahusishwa jirani sana kuliko hata ndugu wa kuzaliwa. Taadhiman lihaqihi, ni kwa sababu ya kutukuza haki ya jirani. Jirani haki yake, lau kama ingelikuwa anaijua jirani, basi angeishi na wewe kwa uzuri kuliko hata anavyoishi na ndugu yake.
Kama ingelikuwa mtu anajua haki ya jirani yake. Lakini hawa majirani tulionao sasa hivi mtihani sana. Nakuta jirani analianzisha makusudi kabisa, chumba cha pili hapo anafungua redio mpaka mwisho, au anafungua TV yake sauti juu. Sasa usirogwe kwenda kumwambia punguza sauti. Maneno utakayoyapewa unaweza hata kesho usimsalimie. Ambia watu sifuatane fuatane, kila mtu analipa kodi hapa. Kaa kwako, na wewe ukitaka nenda kazidishe sauti basi. Sasa mtu kama huyu, hata ukiwa una maharage unataka kumchotea kidogo, roho inarudi nyuma kwamba huyu simpatii maharage yangu. Sikwambii siku ukipika nyama ndio kabisa, hata harufu asisikii. Waljari ljunub, na jirani wa pembeni. Huyu jirani wa pembeni maanake ni jirani, lakini si ndugu yako wa kuzaliwa. Kuna mpare tu mmoja kajenga hapo na wewe umejenga hapa, mnaishi. Bwana Mpare, samahani wa nao,
Kuna ujirani wa
huyo kafanya vibaya, huyo aliowawekea sumu wale kafanya vibaya.
Mbona hakuelezeka?
Unajua kosa halilipwi na kosa, kosa halitengenezwi kwa makosa. Mm-mm. Utaratibu huyu angekwenda huko kwenye mahakama, angekwenda huko kwenye serikali, labda kuwaita hata wazee waje waliangalie jambo kwamba huyu mwenzangu nishasema naye sana, lakini hanielewi, hanisikii, lakini hali iliyokuweko ni hii. Je, nifanyeje? Wale watu sasa, serikali itachukua hatua yake pale. Tena ni vibaya, ni mtu ambaye ana mifugo yake lakini anaachia inaenda kula vitu vya watu. Hawa wanakula haramu hawa. Ni kile chakula wanachoenda kula kule ni chakula cha haramu, kwa sababu ameenda kula vyakula vya watu, alafu na wewe ndio unakuja kuchinja mmoja katika wale unakula, wewe unakula haramu. Sasa ili nikuzuie usile haramu, ni lazima nikwambie ndugu yangu, mbuzi wako, ng'ombe wako au nani wanakuja huku, wazuie. Kuna mmoja Singida kule Sepuka pale alikuwa hivyo hivyo, mtoto kaachiwa kwenda kuchunga, kachunga we mpaka kaingia kwenye shamba ya mtu, mahindi sehemu fulani yameliwa. Yule mwenye shamba akaona. Sasa wakati anakwenda kumfuatilia yule mtoto, yule mtoto kakimbia, kaacha mbuzi. Bwana yeye akakamata mmoja mbuzi yule akaweka chini, kachinja. Alipochinja tayari kachukua nyama ile kapika, bwana nyumbani salama kabisa, amani. Yule mtoto kapeleka taarifa kule, kwamba jamani, nimekosa. Ehe, nini? Nasema itoka hivi hivi hivi. Ehe, mbuzi moja. Nasema hata sioni iko wapi. Wale wakafuatilia. Yule bwana wala hakuwa mtu wa kuficha, ngozi kaiacha hapo. Eh, huyu hapa bwana kala mbuzi wetu, kala mbuzi wetu. Ikapelekwa kwenye ofisi ya kijiji, akaitwa yule bwana akasema ni kweli mimi nimechinja. Umechinja? Sema naam. Ni nini shida? Nasema shida, huyu bwana tuna mkataba naye, yeye kazi yake kulaza mbuzi nyumbani, mi kazi yangu kulisha mchana. Sasa wetu wote hawa. Kwa hiyo na mimi leo zamu yangu nimekula mmoja. Sasa kesi ilikuwa ngumu, mwenye mbuzi wake amechachamaa hivi, anataka alipwe mbuzi. Huyu naye anasema tukianza kuhesabu yale mashina moja moja, we bwana, we utalia na utaona mi nakuonea. Bora uridhike tu hivi hivi, mi nimeshakula mbuzi na wewe ridhika tu kwamba mbuzi wako wameshiba chakula changu basi. Wazee wa kweli wakaiona hii nafuu kuliko ukitoka hapa mkiendea mahakamani wewe utashindwa. Wakambembeleza yule bwana akakubali.
Kumbe ni kweli ile mwenyekiti akija kama wawili watatu alafu akifungua kule sasa washirika vinawalisha.
Basi mimi nalisha, wewe uko unachunga. Naam, albaidu Ni yule jirani wa mbali. Jirani wa mbali kwa maana si ndugu yako wa kuzaliwa naye, au alladhi la qarabata lahu, au ni jirani ambaye wewe na yeye hamna undugu. Hii albaidi ya mwanzo ni jirani aliye mbali. Kuna jirani wa karibu na jirani wa mbali. Nyumba hii hapa ya pili ni jirani wa karibu, nyumba ya pili upande huu ni jirani wa karibu, nyumba kwenda hivi ni jirani wa karibu. Hata kwenye Kiswahili wanasema jirani ni nyumba 40, nyumba 40 hivi ndio jirani. Lakini katika hizi nyumba 40 si wako wa karibu? Sasa huyu wa karibu ndo anayesemwa hapa, ambaye ye hana undugu lakini na wewe.